Habari za wakati huu mtazamaji wa Jicho la Mwanamke, karibu tena katika kipindi chetu ambacho huwa tunakutana na wanawake na kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na sisi wanawake, masuala ya kifamilia, masuala ya kimaisha, ujasiriamali na vitu vingi vinavyokuwa vinahusu mwanamke. Na leo hii bwana, tumekutana na mwanadada au pia anaweza kawa ni mama pia, akatufundisha vitu mbalimbali, lakini mada yetu kubwa ambayo tutajifunza kutoka kwake leo hii ni kuhusiana na ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake pamoja na mabinti. Atajitambulisha kwa ufupi, lakini atatufundisha vitu mbalimbali. Langu jina ni Nuru Mangi na kusihi tu tuende mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Lilyanne Nyingise.
Unaweza ukajitambulisha kwa ufupi watu wakajua tunazungumza na nani, anatokea wapi, anajishughulisha na nini?
Okay, mi naitwa Lilyanne Nyingise, ni muasisi wa taasisi inayohusika na masuala ya uelimishaji rika kwa maana ya afya ya uzazi, mahusiano na ujasiriamali kwa wanawake, sana sana kwa mabinti wale ambao wako vyuoni, shuleni na kwenye makundi maalum.
Uliwaza kitu gani mpaka ikafikia stage ya kusema sasa naamua kufungua taasisi kwa ajili ya kuwaelimisha mabinti?
Okay, ni kwa sababu na licha ya kuwa ni muasisi wa hiyo taasisi ya Binti Smart ambayo inahusika na masuala ya wasichana na wanawake, lakini pia mimi ni mwalimu, nafundisha chuo. Kwa hiyo kuwa kwangu chuoni nikaona wasichana au mabinti wanakuwa na changamoto nyingi sana, ambazo hizo changamoto yani solution yake ilionekana tu ni kitu kidogo tu, kuwapatia wasichana elimu ili waweze kujua ni namna gani wakabiliane na maisha.
Tangia uanzishe taasisi yako mpaka sasa una mabinti wangapi?
Mpaka sasa hizi kwa hesabu za haraka haraka wanaweza kufika kama mabinti 200, kwa sababu ni mabinti kutoka shule mbalimbali za mikoa mbalimbali na vyuo pia mbalimbali na kwenye yale makundi maalum, kwa maana vituo vya watoto yatima au wanasema vituo vya watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Yes, kwa hiyo wanafika karibia 200.
Na tangia uanze kutoa elimu kwa mabinti hao, unaona wana mtazamo gani juu ya elimu ambayo unawapa?
Kiukweli wana mtazamo chanya, kwa sababu unakutana na mabinti ambao kimsingi walikuwa saa nyingine wana taarifa lakini sio sahihi. Kwa hiyo kuwapata wale mabinti na kuwaelekeza, wanafurahia hilo jambo na wanasisitiza. Sasa hivi tupo kwenye corona, lakini bado wana magroup wanafanya kwa njia ya mitandao, tunashirikishana, tunaulizana maswali, tunajadili. Kwa hiyo bado wako nyumbani, lakini bado wana hamu ile ya kuwa kwenye Binti Smart, wana hamu ya ile kuwa bado tunapeana semina, tunafundishana, tunaeleweshana.
Kumekuwa kuna matatizo mengi ambayo yanawakumba mabinti pia wakina mama, kama vile ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto wa kike. Tunaposema ukatili wa kijinsia, hii mtu ambaye hafahamu labda unaweza ukamuelezea kidogo?
Yes, ukatili wa kijinsia sana sana tunasema ni ile hali ya kumfanya mtoto wa kike asiwe katika nafasi yake, kumharibu, yani tunasema kiakili, kimwili, sawa, na hata kiakili. Hiyo ndo ile hali ya kwamba ukatili wa kijinsia unamfanya mtoto asiwe katika nafasi yake, au msichana au mwanamke asiwe katika nafasi yake, asiweze kufanya ile jukumu lake linavyopaswa tu kwa kumharibu kiakili, kimwili au kisaikolojia.
Labda unaweza ukatutolea mifano miwili mitatu ya ukatili wa kijinsia ambayo wewe unaifahamu.
Yes, kuna ukatili wa kijinsia wa kingono, sawa. Saa nyingine tunasema rushwa ya ngono, lakini pia saa nyingine ile kabisa kubakwa, kulawitiwa, hizo zote ni aina za ukatili wa kijinsia. Lakini pia kuna ukatili wa kijinsia ule wa kutukanwa, kudhalilishwa, kufedheheshwa, pia ni ukatili wa kijinsia. Kuolewa katika umri mdogo pia ni ukatili wa kijinsia.
Unadhani ni kwa nini wanawake au wasichana wamekuwa wakifanyiwa vitendo kama hivyo?
Ni kwa sababu tu ile ya kutokuwa na ile elimu sahihi. Elimu tunasema sana sana kumuelimisha msichana sana sana kifikra, sawa, kwamba msichana akipewa ile elimu kwamba hichi kitu ni kibaya tangu akiwa mdogo, kabla hajawa ile binti mkubwa au mwanamke, akaambiwa hiki kitu sio sahihi, hiki kitu ni sahihi. Kwa mfano, kuna msichana mwingine hawezi kujua kwamba kuolewa chini ya umri wa miaka 18 Ni ukatili wa kijinsia tu kwa sababu hana hiyo elimu au mazingira aliyokulia au mila alizotokea, desturi zilizopo. Kwa hiyo yeye kwake hata labda akatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, labda hajafikisha umri wa miaka 18, akakutana na mtu akamwambia amue, bado atakubali kwa sababu tu ana ile elimu ya kujua kwamba kuolewa chini ya umri wa miaka 18 ni ukatili wa kijinsia.
Katika eneo unaloishi, mazingira yake, labda kwa mtazamo wako ni ukatili gani wa kijinsia ambao labda umeshamiri katika eneo ambalo linakuzunguka?
Sana sana kwa sababu mimi na zungukwa sana na watoto wa kike ambao wako mashuleni na vyuoni. Ukatili wa kijinsia wa kingono yani ndio uko sana sana sana, kwa sababu mwanafunzi wa chuo au wa shule au yule ambaye yuko kwenye kundi la watoto nani kwenye mazingira hatarishi wale, yani wanachokutana nacho ni ukatili wa kingono, kwamba mtu atatoka hapa atamrubuni. Tunajua watoto wadogo wanarubuniwa kwa chips labda pesa, kwa watapewa 200, mtu akikutana naye akampa 1000 tu, 800 tu inamponza. Atakutana na mtu atamwambia nitakuoa, atakutana na mtu atamwambia twende huku, watoto wanalawitiwa, watoto wanabakwa, watoto ndio hivyo wanadanganywa kuolewa, mwisho wa siku wanaishia na mimba. Ila sasa ukatili wa kingono ndio uko sana.
Na ni hatua gani labda ambazo umezichukua ukiwa kama mama au mwanamke ambaye unaishi katika eneo hilo na unaona kabisa ukatili huu wa kingono, wa kushawishiwa na vitu vingine umeuchukua labda kuepusha kuendelea kwa ukatili kama huo?
Sana sana tunachokisisitiza zaidi kinakuwaga elimu. Tunawapa watoto elimu ya kifikra kwamba vitu hivi sivyo, inabidi uripoti, inabidi useme, ukitendewa hivi sivyo, inabidi useme. Lakini pia tukagundua kwamba kumpa mtoto au binti elimu tu ya kifikra peke yake haiwezi kaishia hapo. Kwa hiyo sasa ndio maana tukaja na ile swala kwamba tunamfundisha mwanafunzi au tunamfundisha binti ujasiriamali, kwamba baada ya kugundua hili ni tatizo, kwa sababu tumegundua kwamba nini kinawapelekea watoto wapatwe na hayo madhila, kwamba kwa nini mtoto kabakwa, kwa nini mtoto kalawitiwa, kwa nini mtoto kadanganywa kuingia kwenye mahusiano kabla ya muda, kwa nini mtoto kaolewa katika umri mdogo. Kwa hiyo tunajua yani kinachoonekana ni pesa, yani kwetu kiuchumi hakuko vizuri, au labda hela anazopewa nyumbani haziko vizuri. Kwa hiyo ujasiriamali ndio solution ya baada ya kujua hili ni jambo baya, unafanya nini. Kwa hiyo tunawafundisha watoto labda jinsi ya kutengeneza sabuni, jinsi ya kutengeneza keki, jinsi ya kupamba, vitu vile ambavyo vinawazunguka lakini wanaweza kuvifanya ni mitaji, wanaweza kuvifanya ni biashara kuanzia pale sasa. Kwa hiyo ukimfundisha tu mwanafunzi au binti kwamba kuolewa ukiwa na umri mdogo ni tatizo, unaliovercome vipi hili tatizo? Fanya, tengeneza sabuni, uza. Ukishauza utakuwa na pesa yako, manake hautotoka hapa tena umfuate mvulana au umfuate mbaba akakupe pesa, utakuwa na pesa yako mwenyewe.
Na katika maisha yako labda ukatili gani ambao ulishawahi kuushuhudia mpaka ukaona kweli wanawake au watoto wa kike wanateseka?
Yaani ukatili ambao nimewahi kuushuhudia, yani sio kuushuhudia ile kabisa hivi, lakini ile mwanafunzi kaja au binti kaja akakuhadisia kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, ni kulawitiwa. Kiasi kwamba unasema yani kumbe haya mambo yapo tena hadi kwa mabinti wakubwa ambao tunategemea ni wakubwa wa vyuoni, kwa sababu mara nyingi watu wanajuaga mabinti ambao wako vyuoni ni wakubwa wanajitambua, lakini kukaa kwangu chuoni nikagundua kwamba sawa mabinti ni wakubwa, lakini hawana ukubwa ule ambao sisi tunadhani. Zamani ilikuwa hivyo, mabinti wanakuwa wanaingia vyuoni labda wako zaidi ya miaka 18 au miaka 18, lakini sasa hivi vyuoni wanakuja ni wanafunzi wa miaka 14, 15. Kwa hiyo bado ni wadogo ambao walitakiwa labda wawe sekondari hivi. Kwa hiyo kwa sababu chuoni kuko huru sana, kwa hiyo mwanafunzi anaweza akaletwa hapa akaachwa kwa sababu si anajulikana ni kama mkubwa. Kwa hiyo huku huku tunavyodhani ni wakubwa bado hawajawa wakubwa, kwa hiyo bado wanatakiwa kuongozwa, kukumbushwa, kuelekezwa. Kwa hiyo swala la kulawitiwa kwa kweli limenishtua.
Na katika taasisi yako ya Binti Smart, labda kuna taasisi nyingine labda ya kiserikali au ya mtu binafsi ambayo mnashirikiana kwa ajili ya kutoa elimu kwa mabinti?
Of course tunafanya mashirikiano na taasisi nyingi sana, sio tu za kiserikali au sio tu ambazo zinafanana na sisi, lakini pia hata tu za binafsi, kwa sababu tuna muda tunaweza tukawa tunaandaa labda tamasha au tunaandaa semina au tunaandaa labda mafunzo. Kwa hiyo Kuna watu wengine wanakuwa wana partner na sisi.
Na unaishauri nini jamii pamoja na watu mbalimbali juu ya ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike, ambayo tayari wewe umeshachukua hatua ya kutoa elimu ili kuwafundisha na kuepukana na ukatili wa kijinsia pamoja na unyanyasaji wa aina yoyote kwa mtoto wa kike?
Rai yangu kubwa kwa jamii na especially wazazi, kuanzia ile ngazi ya familia, tuongee na watoto wetu. Yaani tusiwakadirie, tunasema tusiwakadirie, yaani tusiseme nasubiria afike miaka 15, hapana. Yaani tunakuwa tunachelewa sana. Watoto wanaweza wakawa wanafanyiwa hivi vitendo wadogo sana, miaka 7, miaka 6, miaka 8. Kwa hiyo tusiwasubirie, tuongee na watoto wetu. Yaani tuambie hichi kibaya, hichi kizuri. Yaani tatizo lililopo kwenye jamii na especially wamama wengi, tunaogopa sana kuongea na watoto wetu. Yaani tunasema tukiongea nao tunawafundisha. Kwa hiyo wakati tunawasubiria labda wakue, mtu kashafikisha miaka 15, kumbe ana miaka 7 tayari anafanyiwa hivyo vitu. Kwa hiyo rai yangu kubwa, tuongee na watoto wetu, tusiwasubirie labda wafike umri fulani.
Na rai je kwa mabinti, wamama, wanawake wenzio pia?
Rai kwa mabinti, yani tukubali tunayofundishwa na tuyaelewe na tuyafanyie kazi kwa mabinti. Na kwa wamama kama nilivyosema, tukae na mabinti zetu, tuongee nao. Kama hatuwezi, tutafute hata watu ambao wanaweza wakatupa namna ya kuongea na mabinti zetu, kwa sababu kuongea na mabinti saa nyingine nayo au kuongea na watoto wetu inakuwa ni changamoto, kwa sababu labda tumezoeana sana au kuna zile za uzazi kwamba tumewekeana boundaries au mipaka kwamba huyu mtoto mimi mama. Kwa hiyo tutoe ile mipaka, tuwe marafiki, tutafute namna nzuri ya kuongea na watoto watuelewe.
Asante kwa muda wako na ninashukuru sana.
Asante sana. Karibu siku nyingine.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Jicho la Mwanamke, nadhani utakuwa umepata mawili matatu kutoka kwa Madam Lily Nyingise. Ametufunza mambo mengi kuhusiana na unyanyasaji na ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike. Nadhani hata kama wewe ulikuwa haujui, japo ni jambo ambalo huwa linazungumzwa sana katika vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, lakini wengi walikuwa hawana elimu ya kutosha. Lakini kupitia Madam hapa nadhani mtakuwa mmepata mawili matatu kutoka kwake. Na kuomba tu uendelee kujifunza haya ambayo ametupatia, kwa sababu mwanzo wa kujifunza ndio mwanzo wa wewe kuendelea kutokomeza unyanyasaji na ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike. Na pia mambo muhimu tu ya kufuata hasa kwa wakina mama, kuwapa elimu watoto wao, lakini pia msisubiri mpaka wafikie umri fulani ndio mwanze kuambia kwamba hichi na hichi hakitakiwi. Hapana, anza kumpa mtoto wako elimu akiwa bado mdogo kama alivyosema hapa Madam Lilian. Jina langu ni Nuru Mangi, nashukuru sana kwa kufuatilia kipindi changu hiki cha Jicho la Mwanamke, lakini pia nakuomba tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kuendelea kushusha comment yako hapo ili tuende sawa. Na kuaga, bye bye.